Mwana wa Jemima, chukua Wanyoike wendo wakwa, wenda wega niwe witu, no mwathani amuigatige guku, uwendo waku no wairetimu. Wambo, tunakusikia ukiondoka kimya, bila neno, bila kuaga.
Wimbo wa huzuni umetanda, roho zetu zimejawa na majonzi.
Mm.
Wambo, nenda salama, mtoto wa Jemima mpenzi,
Machozi yetu ni baraka zako, tutakukumbuka daima. Kobos wanalia kwa uchungu, Gidea yamejaa simanzi, umeacha pengo kubwa mioyoni, mapenzi yako hayatasahaulika.
Kobo daima. Kobos wanalia kwa uchungu, Gidea yamejaa simanzi, umeacha pengo kubwa mioyoni, mapenzi yako hayatasahaulika. Nenda salama, mtoto wa Jemima mpenzi,
Machozi yetu ni baraka zako, tutakukumbuka daima. Kobos wanalia kwa uchungu, Gidea yamejaa simanzi, umeacha pengo kubwa mioyoni, mapenzi yako hayatasahaulika.
Wambo, nenda salama, mtoto wa Jemima mpenzi, machozi yetu ni baraka zako, tutakukumbuka daima. Kobos analia kwa uchungu, Gidea yamejaa simanzi, umeacha pengo kubwa mioyoni, mapenzi yako hayatasahaulika. Maisha yako yalikuwa taa, uliangaza kwa upendo na furaha, lakini sasa mwanga umetoweka, umetangulia nyumbani kwa Baba.
Maisha yako yalikuwa taa, uliangaza kwa upendo na furaha, lakini sasa mwanga umetoweka, umetangulia nyumbani kwa Baba.
Mambo, pumzika kwa amani, tulikupenda lakini Mungu zaidi. Mwendo wako tutakumbuka mpaka tukutane tena mbinguni. Wambo,
Wambo, pumzika kwa amani, tulikupenda lakini Mungu zaidi. Mwendo wako tutakumbuka mpaka tukutane tena mbinguni.
TV Studios.
Leo wa huzuni, lala salama Wamboi.
Leo machozi yanatiririka, mioyo imevunjika, sauti yako tuisiki tena, tabasamu lako limezimika. Ewe Purity Wamboi, tumeumia sana.
Lala salama, mtoto wa Jemima, mwanga wako hautawahi kufutika. Tunakupenda, lakini Mungu amekupenda zaidi. Lala salama, Wamboi wetu mpendwa.
Ulikuwa faraja, nuru ya familia, kwa kila mtu ulikuwa tumaini. Ulitenda wema kwa moyo safi. Leo tunaomboleza
kwa maumivu yasiyo na kifani. Lala salama, mtoto wa Jemima, mwanga wako hautawahi kufutika. Tunakupenda, lakini Mungu amekupenda zaidi. Lala salama, Wamboi wetu mpendwa.
Tutakukumbuka siku zote, katika kila kicheko na kila machozi. Jina lako litadumu mioyoni kwa milele, hadi tutakapokutana tena.
Lala salama, mtoto wa Jemima, mwanga wako hautawahi kufutika. Tunakupenda, lakini Mungu amekupenda zaidi. Lala salama, Wamboi wetu mpendwa. Ulikuwa faraja, nuru ya familia, kwa kila mtu kifani. Lala salama, tutakukumbuka siku zote, katika kila kicheko na kila machozi. Jina lako litadumu mioyoni kwa milele, hadi tutakapokutana tena tena. Lala salama, mtoto wa Jemima, mwanga wako hautawahi kufutika. Tunakupenda, lakini Mungu amekupenda zaidi. Lala salama, Wamboi wetu mpendwa. ITV Studios, Moto Junior.
Today tears are falling, hearts are breaking. Your voice we no longer hear. Your smile has faded into silence. So Purity Wamboi, we are in deep sorrow. Rest well, daughter of Jemima. Your light will never fade away. We love you, but God loved you more. Rest well, our beloved Wamboi. Oh, you were a comfort, a light in the darkness, a true hope to everyone around. You lived with kindness and a pure heart. Today we mourn with pain too deep for words. Rest well, daughter of Jemima. Your light will never fade away. We love you, but God loved you more. Rest well, our beloved Wamboi. You will remember you always, in every smile, in every tear. Your name will live in our hearts forever until we meet again. Rest well, daughter of Jemima. Your light will never fade away. We love you, but God loved you more. Rest well, our beloved Wamboi. Oh, we be still you.
Tulitaja mwanzoni kwamba hema ambalo liko mkono wangu wa kushoto ni hema la familia na ambao wametoka Nairobi. Hema la hapa katikati ni hema ya sisi wananchi wa Kobos, lakini wageni wakituzidi tutaheshimu kama ilivyo taratibu zetu kila mara. Hema la hapa juu upande wangu wa kulia ni Anointed Pentecostal Church, kwaya yao nzima na pia wachungaji. Asante sana. Ninarejelea hiyo nafasi ya kusema vijana mtusaidie kusongesha hema hili na mwili kiasi tu ili tuendelee hafla nyingine inayofuata. Asante sana.
Asanteni. Nafikiri natumai kila mmoja ameweza kutazama mwili. Tuwe na utulivu kidogo tunapotengenezewa sehemu.
Ulikuwa mtu wa huruma, uliwasamehe wafungwa walionewa. Ulikuwa mtu wa huruma, uliwahurumia watu wote, uliwatembelea wagonjwa hospitalini, kuwapa pole wagonjwa, uliwatetea Kwaheri, tunakuaga, kwaheri, tunakuaga, nenda salama, umetusaidia sana, ni mengi umefanya, umeyatoa maisha yako kwa ajili ya kutusaidia. Mola pumzika kwa amani. Nenda, nenda, ulikuwa mtu mwema, tutakukumbuka, tunakulilia. Watu wengi wanakulilia, mema yako yataishi. Ulale salama, pumzika kwa amani.
Leo ndo siku ya mwisho, ya mwisho. Jina lako linaitwa kimya, kaburi linakufunika. Oh Purity, oh Purity. Ulinitabasamia jana, leo ni machozi tu. Uliniahidi kuwa karibu, lakini sasa hauko huku. Kwa nini uliondoka bila kusema kwa heri? Umeniacha na huzuni, moyo wangu wapasuka. Wamboi, roho yangu yalilia. Pumzika salama, pendo wangu, tutakutana baadaye mahali pa amani. Nilizoea sauti yako, kicheko chako cha faraja, ulijua kunifariji. Sasa kimya kinaniua taratibu, tuna picha zako tu sasa na kumbukumbu moyoni. Laiti ningeweza kurudisha muda, ningekuambia nakupenda tena. Ninaondoka bila kusema kwa heri, umeniacha na huzuni, moyo wangu wapasuka. Oh, boy, roho yangu yalilia. Pumzika salama, mpendo wangu, tutakutana baadaye mahali pa amani. Nyota za usiku zinang'aa, ninajua unaniona juu, nitakutafuta kwenye ndoto, ukiwa na tabasamu, ukiwa huru. Kwa nini uliondoka, Purity mpenzi? Nilikuhitaji sana, siwezi kuelewa, lakini nasema kwa heri kwa sasa, mpaka siku nitakapokuona. Pumzika kwa amani, malkia wangu. Kwa nini uliondoka bila kusema kwa heri? Umeniacha na huzuni, moyo wangu wapasuka. Wamboi, roho yangu yalilia. Pumzika salama, mpendo wangu, tutakutana baadaye mahali pa amani. Amani, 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 amani. Nyota za usiku zinang'aa, ninajua unaniona juu. Nitakutafuta kwenye ndoto, ukiwa na tabasamu, ukiwa huru, huru. Kwa nini uliondoka? Moto Junior.
Atufariji na atushike mkono tunapoendelea na hii kazi. Nataka kupigisha picha za kijamii na shosho simuoni karibu. Shosho wetu, shosho Ngai nĩakwendete, Ngai e hamwe nawe, nĩagũkũhe hinya, no akũnyitĩrĩire na nĩ Ngai ũtarĩ wa mahĩndĩ, nĩ Ngai wa tene na tene. Ngai agwĩke wega cũcũ, akũgirie maithori.
Twĩ hamwe nawe. Picha ya kwanza itakuwa ni ya mama yake mwenda zake Jemima Wairimu. Picha ya kwanza ni ya Jemima Wairimu. Wanaosimama na yeye wamshikilia kuja piga picha hiyo. Kuna picha tuliandika mada. Alafu ule mtoto mdogo ka kijana kaletwe karibu, piga hiyo picha, alafu aletewe mtoto apige picha tena na yeye. Baada ya mtoto, picha itakayofuata itakuwa ni ya shosho wa mwenda zake. Alafu uncles wa Purity watakuwa karibu, wafuatwe na aunts. Wajomba watakuwa karibu, wafuatwe na mashangazi, ndio tuende kwa cousins. Mtoto ako wapi? Yako kana madam. Chama naharakisha. Piga hiyo picha. Sawa. Wajomba wa Purity, wajomba
As men
na mashangazi kama wako karibu wakuje. Shangazi ni wengi wakuje. Shangazi wa Purity, madada ya Jemima. Shangazi wa Purity ni madada wa Jemima wakuje.
Holy, holy, holy are you, Lord. The elders and angels bow, the redeemed worship you now. Holy, holy, holy are you, Lord.
Wajomba kina Mburu,
And holy, holy, holy are you, Lord.
Mburu Njoroge wako wapi? Hiyo picha.
Holy, holy, holy are you.
Cousins wa Purity. Cousins wa mwenda zake.
The elders and angels bow, the redeemed worship you now.
Cousins wakuje, Wanyoike dabo wakuje. Cousins muko wengi, kujeni wote akina Wamboi. Muko wengi kujeni.
Holy, holy, holy are you, Lord. And holy, holy, holy are you, Lord.
Cousins kujeni.
Holy, holy, holy are you, Lord. The elders and angels bow, the redeemed worship you now.
Haya, iko sawa. Picha ya saba ni committee members. Picha ya saba ni ya kamati, kamati iliyoongoza.
Holy, holy, holy are you, Lord.
Chairman amekuwa hapo karibu. Madam.
And holy, holy, holy,
Kamati tulikuwa wengi, wale wako karibu wawakilishe hiyo picha.
holy, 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 holy are you. The elders and angels bow,
Ya kanisa. Picha ya kanisa. Kanisa. Kanisa wenye watawakilisha kanisa wakuje. Alafu nina picha ya marafiki wa Purity. Marafiki wa Purity. Mwenyewe waandae shosho apige picha. Hiyo ni kanisa. Kanisa muko wengi wengi. Kanisa wako wengi wapigwe hiyo, wengine wakuje wapigwe hivyo vile mtataka. Tuko huru. Haya, wengine wenye wajapigwa, sitaki kanisa wa complain wakuje. Kanisa wenye wajapigwa picha wakuje sasa. Kanisa likiisha, wachungaji wa kanisa.
Wewe ni Mungu tu.
Haya, sawa sawa. Wachungaji wakuje.
Unabaki kuitwa Mungu wewe.
Wachungaji wa Jemima. Baada ya wachungaji, tuna marafiki wa Purity wa Kobos na tuna marafiki wa Purity wa Nairobi.
Ndipo
Tuanza na marafiki wa Purity wa Kobos wakuje. Marafiki wa Purity wa Kobos wakuje wapigwe picha.
hivyo kwa miaka mingi sana, lakini bado uko kimya. Ona watu wameanza
Zamani kidogo. Marafiki mko wapi?
aibu hii, nijifiche wapi Yesu wangu? Na umesema hautaniaibisha wewe. Nitendee Yesu.
Marafiki, marafiki, marafiki. Haya, marafiki wa kutoka Nairobi. Haya, marafiki ndio hao wengine wapigwe hiyo picha pia. Wa kutoka Nairobi. Haya, kujeni wale wa Nairobi, kujeni. Tuendelee kukuja tu. Wapiga hata hiyo picha. Marafiki ni wengi.
Tangazo, tangazo tafadhali.
Delphine Wasele walifungiwa.
Tangazo tafadhali, kuna sehemu ya wa jamii walikuwa wamewacha mahali pale walipokuwa wanaenda kupokea chakula. Kama unajua umechukua kiti ya mtu wa jamii ambaye anatoka mbali, tafadhali tupeane heshima. Kwa hiyo tent unaweza kuwa umekalia kwa hema ya jamii na wewe sio mtu wa jamii, kuna wenyewe wahusika wamekuja, tafadhali tupeane heshima. Heshima sio utumwa, tafadhali tupeane hii nafasi. Simama tu kama wewe sio mtu wa jamii mahali pale, upeane nafasi. Kuna wahusika mahali pale ambao walikuwa wameketi mahali pale.
Sawa. Tuna marafiki wa Jemima. Marafiki wa Jemima. Marafiki wa Jemima wengi wakuja wapigwe hiyo.
Tunakusikia ukiondoka kimya, bila neno, bila kuaga.
Marafiki wa Jemima.
Wambo, nenda salama, mtoto Jemima mpenzi, machozi yetu ni baraka zako, tutakukumbuka daima. Kobos Chungu yamejaa simanzi, umeacha pengo kubwa moyoni, mapenzi yako hayatasahaulika.
Tunakuja classmate wa Jemima,
Nalia kwa uchungu, kidere
classmate wa Jemima wa
umeacha pengo kubwa moyoni, mapenzi yako hayatasahaulika.
classmate wa Purity, classmate wa Purity wa primary,
Nenda salama,
Mtoto Jemima mpenzi, machozi yetu ni baraka zako, tutakukumbuka daima.
wa secondary pia kama wako, classmate wa Purity.
Nalia kwa uchungu, Kidea yamejaa simanzi, umeacha pengo kubwa moyoni, mapenzi yako hayatasahaulika.
Jipe nguvu mgeni. Classmate wa Purity both primary and secondary level.
nenda salama, mtoto wa Jemima mpenzi, machozi yetu ni baraka zako, tutakukumbuka daima.
Koboso analia Kidea yamejaa
Uchungu, simanzi, umeacha pengo kubwa moyoni, mapenzi yako hayatasahaulika. Maisha yako yalikuta, uliangaza kwa upendo na furaha, lakini sasa mwanga umetoweka, umetangulia nyumbani kwa Baba.
Maisha yako yalikuwa taa, uliangaza upendo na furaha, lakini sasa mwanga umetoweka, umetangulia nyumbani kwa Baba.
Kuna wale wanafanya kazi pamoja na Jemima, workmate wa Jemima,
Pumzika kwa amani, tulikupenda lakini Mungu zaidi. Mwendo wako tutakumbuka mpaka tukutane tena mbinguni.
wanaofanya kazi na Jemima, workmate
Pumzika kwa amani, tulikupenda lakini Mungu zaidi, mwendo wako tutakumbuka mpaka tukutane tena mbinguni.
na Purity. Amani, waliokuwa wakifanya kazi na Purity,
TV Studios.
workmates.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena. Mimi namrudishia Mwenyezi Mungu shukrani kwa kuweza kutufikisha hapa kwa siku ya leo. Mimi nilikuwa nafanya kazi na Purity. Purity, like, she was my best friend. Tulikuwa tunafanya kazi na Purity. So the first day Purity alianza kucomplain like tumbo inamuuma, tumbo inamuuma. So like nikamuuliza like what's the problem, tukaenda hiyo usiku ikazidi. Bado msikii? Sinyamaze basi nieleze.
Tafadhali tuwe na utulivu.
Anaongea,
Songeza sauti kidogo.
Okay, mimi nilikuwa nafanya kazi na Purity. Then
anasema alikuwa anafanya kazi na Purity.
ikafika hiyo siku Purity akaanza kucomplain tumbo
Alafu ikafika hiyo siku Purity akaanza kucomplain anaumwa na tumbo
kwa uchungu sana.
kwa uchungu sana.
Tukaenda Nairobi Women,
Wakaenda Nairobi Women,
wakampe painkillers, but wakasema aende afanye scan.
wakampatia madawa kutuliza uchungu na wakamwambia aende afanyiwe scanning ya tumbo.
After that akaenda Kenyatta Hospital.
Baada ya hiyo wakashughulika, wakampeleka Kenyatta Hospital.
After that wakamwambia akae like one week then arudi.
Akaambiwa na madaktari akae kama wiki moja alafu arudi.
So like ikumaliza one week.
Na ikumaliza wiki moja. Hivyo Mungu akutie nguvu kujaza mapendo hili. Na Mungu wa upendo awe pamoja nanyi. Hiyo ni safari. Haya, wapigwe picha. Na walipigwa. Mmepigwa picha. Marafiki wengine majirani wa Nairobi, kama kuna wenye wamesalia, ndio tutoke hapo. Shosho hajapigwa picha.
Cũcũ ndahũrĩtwo mbica na kana ndũrĩ na hinya. Ĩni, ndũkũmũnyitĩrĩre we Susan. Susan nyitĩrĩra mami na Rebecca. Nyitĩrĩra mami Rebecca. Alafu familia ya Wanyoike yote. Baada ya familia ya Wanyoike kuna familia ya Kiondo na kuna familia ya aliyekuwa mjomba wetu Kabeni, pia nao wana picha. Haya, familia Wanyoike, familia ya Kuka, watoto wa shosho, watoto wa shosho wote kujeni. Waithera, Loisi, haya, watoto wa shosho wote. Na mwiruri rugagikone niwe njitire na picha ya mama mwaga itacio ngimuke na umepiga jaribu kuenda sasa, zinaenda sana. Haya, familia, my brothers and sisters, familia ya Kiondo, Kiondo's family wakuje wale wako. Familia ya Kiondo ikiwa ndani, familia ya Kiondo nawaona, kujeni.
Songa mbele kidogo hivi.
Mary, Jerry uko pale.
Kidogo tu kuja.
Mama Kinyanjui nilimuona pale. Brother Richard nilimuona pale.
Songa mbele kidogo, mbele kidogo. Songa mbele kidogo shosho. Songa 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 toka nje kidogo. Songa nje kidogo. Kidogo. Hapo songa nje kivuli hiyo. Haya sawa.
Wako wengi wale wako karibu.
Kidogo mzee kidogo.
Familia ya mjomba Kabeni, Mama Thuo na wengine wenye wako karibu, Mama Munio, Mama Thuo, Mama Munio, dada wetu
Hapo kidogo nyuma. Ona mama.
kuja. Wamboi, simama upande hii, simama upande hii, simama upande hii, mutire ige uguo.
Sasa nataka hiyo ionekane. Hapo ni sawa.
Tuna wachungaji ambao tuko nao hapa wasiokuwa AIPC, wachungaji wasiokuwa wa kanisa la United Pentecostal Church wakuja wapigwe picha. Wachungaji wote ambao tuko na hawa wasiokuwa wa kanisa la AIPC, APC.
Kuja pande wengine wakuja hapo.
Haya, tuna picha ya Teddy. Teddy na familia yake. Teddy. Tuna request ya picha ya Teddy. Ako wapi? Teddy kuja.
Machozi yetu ni baraka zako, tutakukumbuka daima. Koboso analia kwa uchungu, Kidea yamejaa simanzi, umeacha pengo kubwa mioyoni, mapenzi yako hayatasahaulika. Maisha yako yalikuwa taa, uliangaza kupendo na furaha, lakini sasa
Kuna request ya cousins wenye kupigwa picha na hiyo ni ya mwisho akuje. Cousins wenye wakuweza kupigwa picha. Cousins wa Purity. Nyoike nyoike, harakisha hawa basi wakuje. Na wajomba niliwaita wakuonekana. Haya, tukitoka hiyo nafasi tuna WhatsApp group. WhatsApp group. Sitawafungia WhatsApp, mlifanya kazi nzuri, kujeni. Wapo kuja. Kuja wamboi. Pole pole. Haya. WhatsApp group. Wajomba, bwiroka. Boreko. We huru. Riri ruo. Noka maigure kuhurwo meciria nĩ iboko. Ĩno nĩ mbica. Mwena Nyoike, thank you Wanyoike. Haya, haya. Kuna wamama walikuwa wameomba kuimba na shosho. Kuna wimbo ambao shosho anaupenda, kuna hao ambao walikuwa wamesema wataimba. Mũrũgĩte nĩ mũkũina, ũkĩrai mũine nĩ nabathi yanyu nĩgetha tũthiĩ mĩario. Ni amama wamama, ukai ukai, ni nafasi yenu ya kuimba wimbo, alafu tuende hiyo nafasi nyingine.
Bwana Yesu asifiwe. Tuimbe wimbo moja ambaye mwimbaji alijua katika mikono ya Bwana ndiye anaishi. Na hata wewe unaona kama ni wewe umejiweka, jua wewe ni mali ya wenyewe kama vile Mluya alisema. Bwana tusaidie. Kwa hivyo unapokaa usikae katika mapenzi yako, kaa katika mapenzi ya mwenye uhai wako. Bwana asifiwe sana. Niĩ nĩngwenda Ngai ũmenyage, nĩngenaga mũno nĩwe, tondũ nĩũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo. Irio ciakwa iria ndĩaga, maĩ marĩa nyuaga, Wega waku Mwathani wa igũrũ no nĩndakũhoya kwende mũno na kũigua mũthenya na ũtukũ nĩũmenyagĩrĩra Jehova maitho maku nĩmataraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ ĩtingĩhota gũtũkenia wega waku Mwathani igũrũ no nĩndakũhoya kwende mũno na kũiguage.
Tuliona mwili, tuliona mwili. Tafadhalini profession. Amen. Alafu Rebeka kwa tayari.
Haleluya. Haleluya.
Rebeka Wanjiru akuwe tayari.
Bwana asifiwe.
Wale ambao hawakuona mwili wataona tu dakika kidogo, alafu nikimaliza hiyo mwili tunafunika na mnaona mkitoka. Wale ambao hawakupata nafasi wakati ule wakuje tu na wawe na utaratibu. Muwe na utaratibu, kwa sababu baada ya madakika kidogo nitafunika.
Haleluya.
Muwe na utaratibu.
Nataka kumsalamu nyinyi yote kwa jina la Yesu. Hamjamboni? Uchungu wa mwana nani najua?
Ni msasa.
Haleluya. Mimi naongeaga sana, kila mtu hapa kwetu anajua, lakini sitaki kuongea sababu nasikia kutetemeka.
Haya, mnaona mkiteremka, mnaona mkiteremka.
Ni kitu inaongea kweli au niongee na mdomo yangu? Haleluya. Nguvu ile nimeisha kabisa. Mwenye analala ni Wambui,
Mimi ndio mkubwa kwa Jemima, lakini nataka kumwambia nyinyi hivi, uchungu niko naye ya kuachwa na Wambui. Wambui kila asubuhi akienda kwa kazi, kama hajaniuliza kama nimeamuka au ni nini nitakula hiyo
Hii picha ulipiga na ile sasa ulipiga na kedi. Hii mapicha ukanipa hela ulipiga na nini?
But si Simba.
mchana.
Nikopi na nini?
Rebecca.
Eh, iko sawa. 05 yangu nikopie kwa mimi.
Sasa shida hii simu. Hii simu
Tafadhali, ni wakati wa speeches, unapopewa
Ama utume kwa
nitume na WhatsApp, leta namba ya WhatsApp.
nafasi tukomboe wakati tafadhali.
Yes.
Eh, tuma na senda hivi tuma. Ndio kuselekea mwe.
Awaye yote atakayeturukiwa hiyo nafasi tafadhali tukomboe muda.
Acha niunde jiko live.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Rebeka na mimi ni mmoja wa hii familia. Nataka kuwashukuru wote ambao mmealikwa mahali hapa kwa kujitolea kuja vile mumekuja. Mungu wetu awabariki sana. Jambo lingine ambalo ninataka kushukuru sana ni kwa sababu ya huo muda tumekaa pamoja.
Sasa kujua kidogo.
Tumekaa pamoja katika kamati, tumekaa pamoja katika jamii, tumekaa pamoja katika familia, na hao wote hakuna siku nimeona mayairisha siku. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Kama familia tunatoa nafasi hii ya kushukuru na kusema ni asanti, ni kwa sababu kama si nyinyi hatungekuwa mahali hapa.
Potea yule mimi kwanza.
Mmetuweka nguvu, mmetupa hata sijui niseme nini, kwa sababu ujasiri ambao tuko naye ni ya kwamba kama si nyinyi hatungesimama mahali hapa.
Pesa jumla yangu leo pesa uko.
Kwa hivyo Mungu awabariki, licha ya kwamba mnaona tunakaa kama watu hawaamini vile kumeenda, lakini katika jina la Yesu wenye tunaitanishwa na jina la Mungu, tunajua kuna mahali pengine tunaenda. So hatutakuwa na machozi tena, machozi imeisha, imefika mwisho. Mtumishi wa Mungu akasimama akasema, kama huyo mtoto amekufa na nimekaa kujinyima, sijakula kwa muda, nimekaa nikijinyima, nikajiweka katika vumbi la mchanga juu ya huyo mtoto wakati alikuwa mgonjwa.
Nimetoa.
Na wakati niliposikia huyu mtoto amekufa, nikasema wacha nikule, niletee chakula, niletee kinywaji, niletee kila kitu ili nijiburudishe kushukuru kwa sababu huyo mtoto ameenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nasi tunasema hivi, ambao mmesikia mambo ya Purity kutoka Nairobi, majenzi wetu ambao walikuwa Nairobi, tulikuwa tunawaona kwa WhatsApp vile mmejitolea. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Walioshikilia Purity mahali pale Nairobi, tunawaona kwa matendo. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Ambao nao walikuwa huku Kitale, pia tulikuwa tunawaona. Siku hizi tunaangalia mambo kwa mtandao, pia tuliwaona. Hiyo ni jambo ya kutuonyesha ya kwamba Purity hakukuwa peke yake, alikuwa na marafiki, alikuwa na wenye walikuwa nakula pamoja, watu wanaonesha upendo, upendo wa ajabu. Mungu awabariki sana, na ambalo mmefanya hakuna mtu anaweza kuwalipa. Mungu tu ndiye anaweza kuwalipa. Hata tukisema nini, tushukuru namna gani, kuna mwenye anaona akiwa juu. Mungu huyo atawalipa. Mahali pengine nao narudisha shukurani kanisa pamoja na kamiti yetu ambao wameshikilia hii kazi kutoka tuanze. Wameshikilia kwa kila hali, kwa mbinu zote, kwa kila hali, ndio mambo iende vile imeenda. Mungu wa amani awabariki sana. Sisi kama familia hatuna jambo la kusema ila kushukuru na kusema ni asante kwa sababu ya kujitolea, mmejitolea vile mmefanya kazi zote mmefanya, ambao kila mmoja wenu ambaye ameshikilia tunasema ni asante. Chairman wetu wa kamiti Mr. Nyakundi, walimu wetu nakumbuka na wajua kwa majina, pasta wetu, kanisa kwa jumla, wote tunawashukuru kwa kazi ambayo mmefanya. Mungu wa amani awabariki sana. Mimi ndio firstborn wa hii familia, kama mkubwa wao nataka niwaonyeshe ya kwamba hakuna mahali tu, tukiwa katika hii dunia ni kwa muda tu. Tukae tayari, tujililie kama vile Yesu alisema, tokeni hapa, endeni pale mkalilie pale. Sisi nasi tunasema ya kwamba hata Purity ameenda, hata kama kumeenda vile kumeenda, tunajua tuna mtetezi, tunaye anayesimama pamoja nasi, na atasimama na dada wetu Jemima. Huyo ndio nimefunga naye hii chapter ya kuongea. Dada wetu, Mungu akupe nguvu, Mungu akupe ujasiri, na ujue ya kwamba kuna kitu nimekwambia kutoka niingie katika nyumba hii.
Kutoka siku yenye nilikuja nimekwambia mambo mengi sana. Nikakwambia kwamba kuna replacement. Mungu mahali ametoa hiyo. Vile vile ameenda hivi, kuna mwingine, kuna mambo mengine makubwa ambao Mungu atafanya. Mimi ninaona maono. Kuna nyota ndio inaenda juu. Juu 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 zaidi. Kwa sababu Mungu hawezi fanya jambo kufunga na kufungua, mambo mengine yanatendeka. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sitaongea mengi, ni kumpa dada wetu nguvu, na ninajua sahihi amenifurahisha sana sababu amekuwa na ujasiri na ni mtu anajua Mungu, ni mtu anajua kuna mahali anaenda. Kwa hivyo licha ya kwamba kumeenda hivyo kumeenda, so mama yangu ule naye ametupa nguvu, si vile amekosa nguvu hapa, amekaa akituongelesha na ametuambia mambo mingi sana ya kwamba tukae tukijua Mungu na tujue kuna mahali tunaenda. Hivyo basi nasema ni asante kwa kila mmoja wenu amekuja mahali hapa kujitolea kwenyu, mmoja kwa mmoja, wazazi wa familia wote, kwa familia kwa jumla, tukiongoza na kanisa. Mungu kwa amani awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri tumefika mwisho wa maongezi, na jinsi Firstborn amesema, hawa pia wanataka kutuimbia tunapotoka kwa hiyo kipindi, ili nipatiane nafasi hiyo, itakuwa imetamatika. Na jinsi Firstborn amesema, jamii, neno linasema walio na masikio na wasikie. Firstborn akiwa namba moja, nyinyi wote mtakuwa namba moja. Firstborn akiwa ni malimbuko wa Mungu, jamii hiyo jamii yote itakuwa malimbuko ya Mungu. Jamii mjitie nguvu, kwa kuwa mna njia ambayo mnaelekezwa. Imbeni alafu tutoke sasa hapa.
Twende kwa Yesu, mimi nawe, njia twaja tuijue, imo tuoni na mwenyewe, hapa asema njoo, hebu njoo, na furaha tutaiona, mioyo ikitakata sana sana kwako Mwokozi kuonana na milele kukaa.
Mimi nawe njia hata imo tuoni
Wana na waje atwambia, furahini mkisikia, ndiye mfalme wetu pia, na tumtii njoo, hebu njoo, na furaha tutaiona, mioyo ikitakata sana sana, kwako Mwokozi kuonana na milele kukaa. Wangojea ni leo yuko, sikiza sana asemapo, huruma zake zikuitapo. Ewe kijana njoo, hebu njoo, na furaha tutaiona, mioyo ikitakata sana sana, kwako Mwokozi kuonana na milele kukaa.
Bwana wabariki. Kuna wenye walikuwa wame request picha tu kupigwa cousins, na samahani mmenirudisha nyuma, utaniomba msamaha baadaye. Hawako tena. Handover program.
Okay, asanteni sana.
Nashukuru pia kwa kupewa hiyo kipaza sauti kwa nafasi hii ambayo tumeweza kufikia. Na natumai kitengo ambacho kimekuwa kizito sana na chenye mambo mengi ni kitengo ambacho cha jamii. Na imani ya kwamba kama jamii hawajakuwa na mambo mengi, wewe ni nani ambaye utakuwa na mambo mengi? Natumai ya kwamba yule ambaye atakuja baada ya jamii hatakuwa na mambo mengi kuzidi jamii. Kwa hivyo ningependa kusema hivi, wale wote ambao watachukua nafasi baada ya jamii, tutakapokuwa tunaelekea katika kiwango hiki kingine, tukumbuke tafadhali muda, tusiwe na mambo ya kurudia rudia. Na kwa hii nafasi ambayo nataka kuanza, kabla sijaanza, ningealika wana APC choir tafadhali. Nilikuwa nimewaambia kwamba mjiandae, nikisimama tu hivi mnataka mbele, na mkidelay napeana hii nafasi kwa kipindi kingine tafadhali. Na baada ya hiyo kwaya tutaingia katika kitengo cha majirani waweze kuongea jambo moja mbili, na tutakuwa tunaelekea. Tafadhali kwaya, nisiseme mara pili. Natumai mlikuwa mmepata ripoti kitambo. Kwaya.
Maisha ya mwanadamu ni shida, ya vita, magonjwa ndiyo yasumbua. Ni nyakati za mwisho, maandiko yasema, watu wamejipenda wenyewe wenyewe, hawamjui Mungu aliyewaumba. Kiburi, matukano vimewatawala. Maisha ya mwanadamu ni shida, vita, magonjwa ndiyo yasumbua. Ni nyakati za mwisho, maandiko yasema, watu wamejipenda wenyewe wenyewe, hawamjui Mungu aliyewaumba. Kiburi, matukano vimewatawala. Yesu ni jibu la maisha yetu, tupatapo shida. Yeye ni ngome na kinga yetu kwa wamchao Bwana. Watesi wangu, adui zangu watajikwaa. Jina la Yesu linazo nguvu, mtumaini sasa. Yesu ni jibu la maisha yetu, tupatapo shida. Yeye ni ngome na kinga yetu kwa wamchao Bwana. Watesi wangu, adui zangu watajikwaa. Jina la Yesu linazo nguvu, Sasa. Tuvumilie shida, matatizo, kuna siku yaja tutafarijiwa. Mwana wa Adamu siku arudipo, itakuwa furaha kwa waaminio, itakuwa huzuni kwa wenye dhambi, itakuwa kilio na kusaga meno. Tuvumilie shida, matatizo, kuna siku yaja tutafarijiwa. Mwana wa Adamu siku arudipo, itakuwa furaha kwa waaminio, itakuwa huzuni kwa wenye dhambi, itakuwa kilio na kusaga meno. Yesu ni jibu la maisha yetu, tupatapo shida. Yeye ni ngome na kinga yetu kwa wamchao Bwana. Watesi wangu, adui zangu, watajikwaa. Jina la Yesu linazo nguvu, tumaini sasa. Yesu ni jibu la maisha yetu, tupatapo shida.